Wakati watoto wa kike wakikabiliwa na changamoto mbalimbali za kukosa taulo za kike, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF umekabidhi mchango wa shilingi milioni 5 kusaidia ununuzi wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wenye uhitaji kama sehemu ya mipango ya kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani inayotarajiwa kufanyika Machi 8 mwaka 2025. Bi Fatma Elhad, afisa mwandamizi mkuu kitengo cha uhusiano na elimu kwa wanachama PSSSF, anaeleza.
Azma yetu katika kuadhimisha Siku ya Mwanamke Duniani ambayo inaanza kuadhimishwa kila tarehe 8 mwezi wa 3, ikiwa na lengo la kumpongeza na kumthamini mwanamke katika jamii. Sisi PSSSF katika siku ya leo tumeona basi katika kusherekea siku hiyo ya mwanamke duniani tushirikiane na wenzetu kutoka Lorna Dadi Foundation kwa kuwapatia msaada ambao utawasaidia kuweza kuwafikia watoto wa kike kwa ajili ya kuwasaidia kupitia kampeni yao ya Nisitiri, ambayo lengo lake ni kuwawezesha watoto wa kike kupata taulo za kike pindi wanapokuwa katika ada ya siku zao za mwezi. Tumeona kwamba eneo hilo lina changamoto hasa kwa mtoto wa kike, na kwa sababu ni eneo ambalo sisi kama PSSSF tunaona ni eneo mahsusi kuliangalia, kwa sababu kumsaidia mtoto wa kike moja kwa moja unakuwa umesaidia jamii nzima na unakuwa umeleta mustakabali bora kwa jamii ya Kitanzania. Leo tutatoa msaada wa kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuwawezesha watoto hao wa kike ambao wanatoka kwenye kaya maskini katika mikoa ya pembezoni waweze kupata msaada huo na huduma hiyo, na hivyo kuwawezesha kuhudhuria masomo yao bila kukosa, kuwaongezea kujiamini pindi wanapokuwa wanaweza kuingia darasani bila kukosa kama wenzao wa kiume, basi pia tunaamini na ufaulu wao utaongezeka. Hivyo leo tuna furaha kubwa sana kwa kuweza kufikia hatua hii, na sisi katika mkakati wetu wa wajibu wa kijamii tunaona ni eneo zuri kuligusa, na tutaendelea kugusa maeneo mengine kadri uwezo wetu unapokuwa unaturuhusu.
Lorna Dadi kama ambavyo nimetambulishwa hapo mwanzoni, na niko hapa kwa niaba ya taasisi ya Lorna Dadi Foundation kupitia kampeni yetu ya Nisitiri Dhamini Hedhi. Nisitiri Dhamini Hedhi ni kampeni ambayo inamwangazia zaidi mtoto wa kike, hususan yule ambao kutoka katika kaya maskini, kuweza kupata taulo za kike za kujisitiri wanapokuwa kwenye hedhi yao ya kila mwezi. Tunao furaha kubwa sana sisi pamoja na watoto ambao ni wanufaika wa moja kwa moja wa zawadi hii kutoka PSSSF kuwa mahali hapa kwa ajili ya kupokea hii zawadi. Na zaidi ya hapo, tunawashukuru sana kwa kuwa wanarejesha kujiamini kwa watoto wa kike katika maeneo mengi au katika nyanja nyingi za maisha yao, ikiwemo katika masuala mazima ya elimu, lakini pia katika kuchangamana katika shughuli nyingine za kijamii za kila siku. Tunapokea msaada huu wa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 5 kutoka PSSSF, ikiwa ni kutuunga mkono wanapoadhimisha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 Machi inayofanyika kila mwaka, lakini pia tunapotimiza miaka 30 ya Beijing.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.